Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa hili hapa ambalo kila siku huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku nzuri kabisa hii hapa ya Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, ni mwezi mpya kabisa huu hapa. Tarehe ni 1 mwezi wa 10 mwaka 2018. Nikukaribishe moja kwa moja katika magazeti mengi mengi ambayo nimekuandalia siku hii hapa ya leo mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza muda sasa nianze na gazeti ili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru nakwambia walimu sasa watimuliwa kazini kwa utoro. Anakwambia Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa wingi wa gesi. Pia anakwambia Profesa Ndalichako atumbua watendaji wawili wa elimu. Anakwambia hivi ndivyo jiji la Dodoma lilivyozidi Dar es Salaam kimapato. Pia anakwambia Lipumba Maalim Seif jino kwa jino Liwale. Wanakwambia Lugola marufuku polisi kutoza fedha za dhamana. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma katika gazeti la Uhuru wanakwambia sio Simba wala Yanga, wanakwambia Samatta apiga hat-trick. Hiyo itakuwa ni nyingine sasa, mpenzi mtazamaji. Wanakwambia Man United ifanye maamuzi magumu. Huyo ni Ferdinand. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru linakupasha hivyo katika kurasa zake za nyuma za michezo. Hapa ni kwa kurasa zake za mbele kabisa anaonekana hapa waziri wa mambo ndani kushoto, anaonekana kamanda IGP Sirro, mkuu wa majeshi ya polisi nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti jingine hili hapa la Tanzanite. Gazeti la Tanzanite wanakuambia huu ndio uchafu wa Mbowe Chadema. Wanakuambia msaidizi wa Mbowe, uchapakazi wa JPM umenipeleka CCM. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya, ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Tanzanite wanakuambia Yanga pamoja na Simba kama mlivyosikia. Anakuambia ngoma nimerudi mtaiona kazi yangu. Anakuambia Kaduguda ashinda pingamizi Simba. Gazeti hili hapa la Tanzanite ndio linakupasha hivyo. Wanakuambia huu ndio uchafu wa Mbowe. Uchafu gani mpenzi mtazamaji? Hebu ingia katika gazeti hili hapa la Tanzanite ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari kwa vema zaidi. Kwa juu hapa Tanzanite wenyewe wanakuambia kesi ya Magufuli ya ng'oa ufalme wa Lowassa Monduli. Hiyo ni Tanzanite mpenzi mtazamaji. Sasa twende katika gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, kama unavyoliona hili hapa nakwambia waziri Ndalichako awatumbua wawili. Anakwambia kanisa la dhibiti wizi wa watoto. Pia anakwambia Chadema ya kata mzizi wa fitna uraia pacha. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Anakwambia CCM yaingia hofu urais 2020, Polepole aonya makada wanaotaka kumpinga JPM. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Wanakwambia mashehe 7 watimuliwa nchini. Wanakwambia waandishi wa habari washinda kesi. Anakwambia waliokufa kwa tetemeko wafikia 832. Pia anakwambia Lugola toeni dhamana hata Jumamosi na Jumapili. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ni habari njema kabisa hii hapo mpenzi mtazamaji. Kwa Lugola baki zamana zilikuwa zimeshazoeleka. Huwezi kupata zamana leo Jumamosi, ni mpaka Jumatatu. Sasa nakwambia toeni dhamana Jumamosi mpaka Jumapili. Haya, ukurasa wa pili Tanzania Daima wanakuambia Dr. Mwakyembe, ukurasa wa nyuma wanakuambia Dr. Mwakyembe awataka wasanii wasifiche kazi zao. Haya, kwa chini hapo nakwambia kimya. Kimya nini? Hebu ingia katika ukurasa wa 19, utakuja kujua hapa kati ya Simba na Yanga. Kimya kipi hicho ambacho wanakizungumzia hapa gazeti la Tanzania Daima. Twende katika gazeti la hapa la Raia Mwema, wanakuambia mtego wa kwanza wa Rais Ramaphosa ndani ya Afrika. Pia nakwambia ushauri wa Zuma na jinamizi. Pia nakwambia kesi ya rais matatani. Pia nakwambia wachimbaji wadogo wa madini, wanakwambia St Joseph government iliyowatoa Jacqueline Ntabaliwe na wengine nchini. Pia nakwambia Mtoto wa rais mstaafu atiwa kizuizini kwa kesi ya rushwa. Pia nakwambia kivuko cha MV Nyerere hakikuwa na bima, ukurasa wa 18 wanauliza ili hapo swali. Kwa nyuma gazeti la Raia Mwema anakuambia uhusiano wa Zambia na China watikisa kwa maandamano. Pia nakwambia kesi za wizi EPTL zapigwa kalenda. Pia nakwambia kafu ya shusha rungu kwa Madagascar. Hilo ni gazeti la Raia Mwema ndio linakupasha hivyo. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi. Kama unavyoona hapa katika kurasa zake za mbele wanasemaje? Wanakwambia UDART wanakwambia watunishiana misuli, kukwama mabasi 70 bandarini yadaiwa kodi. Pia nakwambia Profesa Lipumba wa Kenya azuiwa uwanja wa ndege kuingia Zambia. Pia nakwambia Waziri Lugola awekwa njia panda. Anakwambia mfululizo wa matukio ya uhalifu yamfanya awe katika wakati mgumu, aagiza polisi watoe dhamana saa 24 hata kama ni Jumamosi pamoja na Jumapili. Pia nakwambia polisi Kilimanjaro yatumiwa kukiuka sheria ubadilishaji wahalifu. Hapa nakwambia baba asimulia siku 5 bila mwanae aliyetekwa. Pia nakwambia Lipumba Maalim Seif wagombea mbunge. Kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Kakolanya haikatili Simba, aibeba Yanga. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi kama unavyoliona ili hapo katika kurasa zake za mbele na nyuma. Twende katika gazeti jingine ili hapa la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia walimu 7 wafukuzwa kazi kwa utoro Igunga. Pia nakwambia Simba pamoja na Yanga hakuna mbabe uwanja wa Taifa. Ukurasa wa 24 inapatikana hii hapa habari. Wanakuambia vigogo watumbuliwa Wizara ya Elimu. Anakuambia wanaume hatarini kupata saratani ya matiti. Pia nakwambia mgodi wa Kashia kuhakikiwa upya. Pia nakwambia waziri mkuu asema maeneo yasiyoendelezwa kunyang'anywa leseni. Rufaa ya mgombea udiwani kafu yashinda. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Unakwambia ambalozi afurahia Bill Cobbs kwenda jela. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia bahati yenu Simba Yanga zashindwa kutambiana taifa, za gawana pointi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mtanzania linakupasha hivyo. Pichani hapa anaonekana Kangi Lugola akitoa maagizo hayo kwamba sasa hivi dhamana ni Jumamosi mpaka Jumapili masaa 24. Waziri wa mambo ya ndani huyo hapo Mheshimiwa Kangi Lugola katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mtanzania ndio anakupasha hivyo. Twende sasa katika gazeti la michezo ili hapa moja kwa moja tunaanza na gazeti gani? Ili hapa mpenzi mtazamaji ni Mwana Spoti. Gazeti la Mwana Spoti wanakuambia licha ya kelele zote kumbe wepesi tu. Anakuambia hapa mashuti golini Simba wanakuambia wana mashuti 10, Yanga 6. Anakuambia walioenda Premier, anakuambia hapa nakwambia kona zote Simba na 11, Yanga na kona 1. Sawa sawa, hapo anakueleza vizuri kabisa. Haya, Mwanaspoti ukigeuza kwa nyuma hapa wanakuambia katika tetesi za mastaa majuu wanakuambia Man City yaweka pound milioni 200 kwa Mbappe Januari. Sawa sawa, anakuambia hapa anaondoka huyu ni Mourinho, abakiza saa chache Old Trafford kwamba anaondoka. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa kama unavyoona la Mwana Spoti ndio gazeti la michezo ambalo nalo moja tu ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekukusanyia siku ya leo hii hapa. Siku njema kabisa. Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2018. Endelea kusubscribe channel yako hii hapa mpenzi mtazamaji, kama bado hujafanya hivyo basi kuna neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya tu hebu bonyeza ili hapo neno mpenzi mtazamaji, na kuna kengele hii hapo i-click, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa.
Na utakuwa unapokea magazeti kama kawaida kila siku hapa hapa asubuhi na mapema katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kutazama.